Azam FC? Azam FC? Asante. Mimi naitwa Gebo kama alivyojitambulisha hapo awali, niko hapa mwaka wa 4. Mimi kwanza niwashukuru mabosi kwa kutembelea. Najua mna upendo sana na sisi mashabiki, mna upendo sana na sisi mashabiki wa chipkizi wadogo tunaokuja. Mimi nipeleke, mimi nina maoni, sina swali. Na kwa sababu mabosi mmekuja hapa, nadhani mtakuwa ni watu wazuri wa kuyafikisha ofisini. Mimi nipende kuishauri kamati ya mawasiliano ambayo nadhani itakuwa iko chini ya Hashim Ibwe ambaye mmemappoint hivi karibuni. Kitu ambacho nataka niwashauri kama timu kubwa Tanzania, kama timu ambayo ina historia zake, katika vitu ambavyo sasa hivi inabidi awekeze nguvu nyingi sana ni kwenye mitandao. Nimejaribu kuangalia peji zenu sana, Instagram mnafanya vizuri, lakini kule Twitter kidogo, sio kwamba mfanye vizuri, lakini kidogo hamjachangamka. Kwa ningependa aongeze sana hamasa kwenye akaunti zenu za Twitter, kwa sababu ukizingatia ya vijana wengi sasa hivi tumehamia huko. Yaani Instagram huko tushakimbia kwa sababu ya mambo ya bando na nini na nini, wengi tumekimbilia Twitter. Kwa hiyo ikiwezekana zile hamasa hamasa ambazo mnazipost Instagram zihamisheni na Twitter. Mambo yale ya kuposti timu iko kwenye mazoezi, sijui timu imeenda kuwatembelea watoto yatima sehemu fulani, zile charity charity mnaweka kule, timu imeenda ziara sehemu fulani mnaweka timu, yani yale masuala yote kuhusu timu, sijui bosi, management mweke kule. Vile vitu inatuvutia hata sisi mashabiki ambao ni watu wa Twitter kule, tukiona unaanza Azam ni kitu gani, Azam ni nini, ile kwa inaongezea followers wengi, alafu timu inakuwa ina watu wengi sana. Hata kama wenzetu wanapofanya Simba sijui kutembea mtaani na nini, mkiwezekana hata nyie mnapiga, akiharibiki kitu. Muhimu ni kwamba tuwe na fan base, mpira wetu ukue, mpira litembee. Azam FC? Ya, mimi nakubali sana, asanteni.
Huyu bwana ndugu alikuwa anatoa ushauri kwa management, anatoa ushauri kwa sisi Azam FC. Tunashukuru sana na tumelipokea. Ndugu Jobenyo, kwa lolote la kuongea?
Asante sana Bwana Gebo, ujumbe umefika, na leo ilikuwa Bwana Hashim Ibwe tuwe naye hapa, lakini baadaye akapangiwa ratiba saa 5 atakiwa kurekodi kipindi, kwa mpaka dakika hii sasa hivi hajaweza kuwepo hapa. Hilo limefika, linafanywa kazi, na hilo swala la kutembea mitaani tumeshaanza. Mimi nilikuwa na Hashim Ibwe kuanzia game za Simba na mpaka sasa hivi tuna programu ya ziara ya matawi, kutembelea matawi yote yaliyokuwepo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na yale ya nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Na katika hiyo kutembea mtaani mojawapo ni kama hivi ambavyo leo tumeweza kufika hapa. Kwa hizo ni process ambazo tunazifanya. Kikubwa ni kuweza kuwafahamisha kwamba wana Azam tunawezaje kuungana pamoja. Kwa mfano kama hivi leo wewe una watu labda una watu 10, mnafahamu bana, mimi namfahamu fulani, namfahamu fulani, namfahamu fulani. Lakini hamjui maoni yenu mtapeleka wapi kuhusu klabu yenu, hamjui chochote kuhusu klabu. Utakuja utafika kwenye peji tu, lakini utaangalia kwenye peji, mbona hakulizishi? Inakuwaje kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kwa hiyo kuna sehemu sahihi Azam kupeleka. Kwa nini tunatembea hivi? Kwa sababu Azam hatuna mfumo wa wanachama. Azam ina mashabiki, ina fans. Kwa hiyo ina maana sisi kikubwa ni kuunganisha pamoja wale fans wawe kitu kimoja. Kuna magrupu yetu ya WhatsApp, kuna magrupu kibao ambayo ni ya Azam. Kwa hiyo ni kuchukua familia yule mtu mmoja mmoja kuwafanya kuwa kitu kimoja. Tunatembea mtaani, tuko naye Hashim Ibwe kuanzia weekend hii, kwa sababu kutokana na ratiba ya game ya wiki hii, yani mwezi huu tuna ratiba ngumu sana. Tarehe 9 tuna game, tarehe 12 tuna game, tarehe 15 tuna game, tarehe 20 tuna game. Yaani jinsi gani ratiba tulivyokuwa nayo ngumu, lakini hayo tunayafanyia kazi. Na tutarudi tena hapa Muhimbili. Asante.
Ni shabiki wa Azam FC, dam dam Azam FC. Mimi nadhani hili linaweza likawa swali au hoja ambayo naweza nikawa na direct kwenu au kwa mashabiki wenzangu hapa, ikiwezekana kwa uongozi mzima. Ukitaka kuangalia moja ya timu ambayo imesajili vizuri, sio Tanzania tu, hata ukanda huu wa Afrika Mashariki, basi hutokosa kuhitaji Azam FC. Unaona? Kwa usajili ambao umechukua standard ya players ambao watapatikana Afrika nzima hii. Wale tunasema kwamba cream ya Africa iko Azam pale. Unaona? Sasa hoja yangu inaweza ikawa ni je, sisi ambacho kinatushinda kupata mafanikio katika soka letu, hata tuanzie hususan la ndani, tunapata mafanikio sawa, lakini Azam yani kwa the way ilivyo inatakiwa tupate mafanikio ambayo yanasemeka, yanaonekana, yanaongeleka. Unaona? Azam ilivyo, swala la pesa kwetu si tatizo sana ukilinganisha na vilabu vingine, si tatizo. Umeona? Swala la sijajua tunafeli kwenye mfumo wa uongozi Tunafeli kwenye eneo lipi sisi kama Azam? Ndio maana nikasema hili ni swali ambalo naweza nikalileta kwenu au tu discuss pamoja. Kwa sababu si wenyewe hapa tunaweza tukawa kikosi kazi ambacho tunaweza tukapata majibu kabla hata halijafika juu. Unaona? Kwa hiyo nadhani hiyo hoja yangu niwakilishe. Tunafeli wapi?
Azam FC. Nani vile jina? Philbert. Bwana Philbert, ukiangalia klabu yetu sisi kuhusu uwekezaji mpaka usajili, hakuna klabu yoyote hapa ambayo inaweza ikatukuta Azam FC. Lakini siku zote ili uweze kufanikiwa lazima upitie magumu ndio uweze kufanikiwa. Haya ni magumu ambayo tunayapitia. Kwa asilimia kubwa Azam FC tunakwamishwa na baadhi ya uongozi uliokuwepo katika mpira wetu sisi. Unakuja kuangalia matokeo ambayo tunayapata tofauti na vile tunavyowekeza, na ndio maana hatutaki kuingia moja kwa moja kwenye waamuzi sijui, na ndio maana sasa hivi kiingilio ni bure mechi zetu zote za Azam. Njooni muone klabu yenu inavyocheza, alafu kesho muende mkaoji. Msemaji wetu kazungumza ukweli, kafungiwa miezi 3, na ukweli huu ambao kila mtu anafahamu. Kwa hiyo unakuja kukuta Azam kila msimu anapoteza pointi 10 au 15 ambazo alikuwa anastahili kuzipata kwa wazi. Sio kwa kubebwa, kwa wazi alikuwa anastahili kuzipata, lakini hawezi kuzipata zile pointi. Lakini ukizungumza sasa ni yale magumu ambayo sisi tunayapitia. Sisi ni wadogo, ili uweze kufika kwa wale majiant wawili lazima upitie mambo mengi. Ukishaona kwamba kuna kitu fulani, kuna vitu vinafanyika kwa nje ya uwanja. Ila nguvu yetu sisi na support yetu na mashabiki watakapokuwa kwa wingi zaidi, ndio nguvu itakayokuja kuonyesha ni jinsi gani ya kufanya. Marefali wawili msimu washafunga kwa sababu ya Azam. Sio Tanzania tu, mpaka CAF. Marefali ambao wamechezesha na ile game ambayo tumecheza nao wale Waarabu. Wale wa kule na wa huku wote wamefungiwa. Na ni jinsi gani, hakuna mtu ambaye hajaona. Ni vitu vya wazi wazi kabisa. Kwa hiyo tutafika kule ambako tunahitaji kufika, lakini lazima tupitie magumu.